Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tupeane nasaha kidogo kutokana na mtihani uliotufika, msiba wa mzee wetu Mzee John Pombe Magufuli. Tumeupokea huu msiba, tumesikitika na kulia, lakini kuna mapokezi mengine yalikuwa tofauti kidogo ya kumtukana Mungu. Kweli tumekasirika, tukapatwa na jazba, lakini tuwe na subira, kwa sababu kwanza hatufahamu Mungu gani aliyokuwa amemaanishwa katika yale matusi. Kutokana na nchi yetu nayo ina uhuru wa kuabudu, tunaweza tukapata jazba tukamfuata kutaka kumdhuru kutokana na matusi ya kumtukana Mungu. Akatujibu jibu jepesi tu, akasema, jama, mi Mungu wangu ng'ombe, mimi namtukana nyinyi mnamla. Tukajikuta sisi ndio tunakosa kuliko hata yeye. Lakini kama anamaanisha Mungu huyu ambaye ametufanya sisi tupate jazba, basi niseme tu kwamba hakuna aliyefaulu na hakuna aliyefeli mpaka umauti utukumbe. Aliyefanya mabaya mpaka sasa hivi anaendelea kufanya mabaya, bado hatumhesabii kwamba kafeli, na anayefanya mema mpaka sasa hivi hatumhesabii kama kafaulu, mpaka ubaya wake uende mpaka mwisho wake amefariki, ndiyo kafeli. Na mbaya mwema mpaka kafariki, basi kafaulu. Na ndio maana tunaombeana mwisho mwema. Kwa hiyo kutokana na hilo swala tuombeane mwisho mwema. Kwa majozi na msiba ambao umetutokea ndugu zanguni, tukirejea katika vitabu vya nyuma vya dini ambavyo tumevisoma, Mwenyezi Mungu anasema nakupeni historia za manabii ama waja wema waliopita na wabaya vile vile, ili mpate mazingatio katika maisha yenu ya sasa hivi. Ndio lengo kubwa la Mwenyezi Mungu, wala sio story kama story za vijiweni. Unaona, Mwenyezi Mungu katuletea Magufuli, akamdumisha kwa muda wa miaka 5. Miaka 5 kwa kazi iliyofanyika imekuwa kama miaka 10 ama 20. Lakini vile vile ametuonyesha sisi waja kwamba kuna baadhi ya vitu mnaweza mkasema haviwezekani, lakini vinawezekana, na kwa muda mfupi tu. Mambo mengi mengi yamefanyika na yamewezekana kwa muda mfupi tu, lakini Mwenyezi Mungu ameamua ifike miaka 5 amchukue yule mja. Tunachopaswa kusema sisi ni kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote Mwenyezi Mungu na sisi sote tutarejea. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wetu sisi Waislamu akasema baada ya hapo unatakiwa useme ewe Mwenyezi Mungu, dua linalofuata baada inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ewe Mwenyezi Mungu tulipe kwa msiba huu na utupe kilicho bora zaidi. Umeona, ambayo huu usemi waumini wasiokuwa waumini wengi sana tunausema usemi basi tu kwa vile Mtume kasema, lakini katika nafsi zetu na kwa hamna yakini. Mwenyezi Mungu Bwana ya Rabbi, tulipe kwa msiba huu na utupe kilicho bora zaidi. Tunaangalia hivi kitakuwa bwana kilicho bora zaidi hapa kwa Magufuli, manake kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunaona viwezekani vimewezekana. Tulikuwa hatuna ndege sisi, kumbe tunaweza, tuna ndege kibao sasa hivi, tunalingia matreni ya umeme, umeme TANESCO ulikuwa katika ovyo na ma service charge mengi mengi, ada. Yaani inawezekana kabisa mtoto anasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 alipia ada. Jamani, hiyo elimu itakuwaje? Imewezekana, na mambo mengi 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 yamewezekana. Sasa kwa vile hatujawahi kuona kabla mambo mazito mazito kama haya yanayofanyika kwa muda mfupi, ndio tunajiuliza asa Mwenyezi Mungu kweli tutapewa kilicho bora zaidi? Lakini leo rais wetu mpya Mama Samia amesema kwamba Magufuli mimi amenifundisha, ni mwalimu wangu. Na mnafahamu kabisa mwalimu na mwanafunzi, nani anakuaga mkali katika mambo? Mwanafunzi ndio anashika zaidi, au useme kwamba vya kurithi vimezidi. Kwa tunaona dalili ya Mungu kutupa kilicho bora zaidi. Lakini kama tutakuwa tunasuasua katika nafsi zetu, tuseme tu Mwenyezi Mungu anatuletea, tutaona, tusiwe na haraka. Ummu Salama alifiwa na mumewe Abu Salama, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu nilipe kwa msiba huu na unipe kilicho bora zaidi. Lakini kasema tu, nasema tu hilo na katika nafsi yake nasema tu. Mwenyezi Mungu kaja kujalia kaolewa na mtume. Kaolewa na mtume, mume hakuwa mtume, kaolewa na mtume, na maana kilicho bora zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Atatupa kilicho bora zaidi, tuwe na subira. Na mtihani ama mitihani Mwenyezi Mungu ametupangia sisi wanadamu, ni lazima dua ambalo tunapaswa kuomba kwa Mwenyezi Mungu atupe mitihani inayoendana na imani zetu. Asitupe mitihani ambayo imepita imani zetu, tutamkufuru. Mwenyezi Mungu kasema nitakujaribuni kwa hofu, njaa, kupungukiwa na mali na nafsi, mpaka mwisho wa aya. Sasa tumepungukiwa hapa, mzee wetu ametangulia mbele ya haki, tunabidi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe subra. Na katika labda tulikuwa tunataka tunamwombea heri na afya siku zote, Mwenyezi Mungu mjalie amalize salama, na Mwenyezi Mungu dua letu hakuliitikia kwamba hajamaliza salama, hajamaliza, kaishia njiani miaka 5. Sio sisi tu. Mzee Imrani kamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mtoto, muda mrefu sijapata mtoto, umri unaenda, tena unipe mtoto wa kiume. Mungu kamjalia mtoto, lakini kampa mtoto wa kike, Mariamu. Mungu kanijalia mtoto lakini wa kike, Mariamu. Lakini Mariamu nani? Mama yake Yesu, ambaye mpaka sasa hivi tunamtaja katika vitabu. Wadhkuru fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Mwanaye aliyomzaa akawa mtukufu na akamzaa mtoto mtukufu. Unaona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo jema linakuja katika taswira fulani ya ubaya, muonekano mbaya ama kama shari hivi, lakini tukiwa na subira Mwenyezi Mungu anatupa kilicho bora zaidi. Ndugu zangu, inatosha na kuombeni mnisamehe mashehe zangu kama nitoka nimekosea baadhi ya aya, maana mimi sio shekhe bwana. Na ndugu zangu wengine niseme tu hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nikutakieni Ijumaa karimu.